So niliona hii news mimi kwa Asulab. Nilikuwa kwa TikTok, Facebook nikaona imetangazwa through Asulab. Ndio nikakimbia nikakuja nikampigia yeye Rose kumuuliza kama ni ukweli mambo nasikia kwenye news. Akaniambia ni.
Kwa majina naitwa Rosemary Omondi. Mwenye ameaga ni bwanangu. Mwenye ameuliwa ni bwanangu, anaitwa Ambrose Omondi. Alitoka kwa nyumba saa 11 asubuhi. Ilikuwa na dakika kama 5. From hapo mi ni kupigiwa simu nilipigiwa. Mzee alipotoka aliniambia, kama kawaida hiyo niita mami, nimeenda. Nikamwambia ni sawa, ukuwe na Sunday mzuri. Tulipoachana mi nilipigiwa simu kitu saa 1:30. A friend akanipigia akaniambia, he, umesikia kitu imefanyika na hapa nyuma? Nikamwambia hapana, mi sijasikia. Akaniambia ati nasikia kuna mtu ameuawa na anatoka hapo kwenyu. Na nikamwambia hapana, usiseme hivyo juu mzee hutoka kitu hiyo masaa 11. Tukacheka tu na hiyo story ikaisha hivyo. Nikasema wacha nipigie kijana mwingine anauza hapo karibu, nikamuuliza kunaenda aje, ni nani ameuawa? Kijana akaniambia anaitwa Dennis. Akaniambia hapana, we kuja uone mwenyewe. Mi niliposikia hivyo nikashtuka, nikajua hapa si kuzuri. Nikatoka. Kwenda hivi kufika hapo karibu na geti ya polisi, nikauliza a certain lady hapo, ni nini inaendelea? Nani ameuawa? Oh, msichana hakunificha, aliniambia tu vizuri ni Baba Stoni. I was shocked. Kufika nilipata mzee madamu kila mahali. Nikashindwa la kusema. Mwariki imekuwa mbaya. Hatujui shida iko wapi. Na tuko na police station hapa hapa. Serikali tuangalie. Tunaisha. Mzee kama huyu hakuwa na hatia na mtu yoyote. Hakuwa na maneno na mtu yoyote. Wamemmaliza kinyama.
Mama, unaweza katuambia?
Mzee alikuwa na umri wa miaka 60, 64. Ni retired wa Kenya Power. Na tuko na watoto wa 4, although mmoja alipass. Sasa tuko na watoto watatu.
Na pengine ukiwapata mwili.
Alikuwa amedungwa ya hapa kwa shingo na hapa kwa kifua.
Na hawa vijana wenye
Naona kama walimchukulia simu na wallet yake, vitambulisho, documents zake zote walichukua.
Area.
Ni mingi sana. Ni mingi sana, hata siwezi elezea. Ni mingi sana. Watu wamekatwa hapa, unapata vijana wadogo wanakatwa, wananyang'anywa simu. Mwingine amekatwa kichwa asubuhi akienda sokoni, kichwa akanyang'anywa simu na pesa. Vitu zimetendeka mingi, more than sijui mara 20 zikitendeka.
Hii tukio ilifanya
Kuna shida mahali. Kuna shida mahali na tunahitaji government. Hii tukio imetokea karibu na police station. Na haswa kabisa huwa tunajua vizuri sana mahali kuna police station kuna usalama. Na ni kama usalama umerudi chini kidogo hapa kwetu. Inafaa tuangalie mambo ya usalama. Juu leo ni Omondi, kesho hujui ni nani.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Suleiman, mkaaji wa hapa Nakuru. Huyu mwenye amekufa ni kama shemeji yangu, manake Bibi yake ni kama dadangu. So niliona hii news mimi kwa Asulab. Nilikuwa kwa TikTok, Facebook, nikaona imetangazwa through Asulab. Ndio nikakimbia nikakuja nikampigia yeye Rose kumuuliza kama ni ukweli mambo nasikia kwenye news. Akaniambia ni ukweli, ni Omondi amekufa. So nikakuja hapa hivi. But hata kabla nikuje hapa, nimekuwa nasikia hizo insecurity na incidents not only in Mwariki but the whole of Nakuru. Imekuwa so insecure na naona leaders wetu kuna vyenye wamelegea. Leaders, our MPs, our MCAs hawafanyi chochote. Street boys wako all over the town. So we are wondering, is our street boys wanatoka wapi ama hawa ndo wanachangia kwa hii mambo ya wizi? Tunaomba kama familia justice for Omondi ipatikane. Manake alikuwa ametoka hapa anaenda kazi na ni mtu amejilea na amelea watu wengine na kuna wenye wanamtegemea. So ameacha wengine kama mayatima, ameacha wazazi wake walikuwa wanamtegemea. Tunataka justice ipatikane. Na kama ni security iko na lapse, wabadilishwe wote, tupatiwe security wengine. Mwariki station ibadilishwe yote, tuletewe wengine. Imepelekwa Umash.
Kwa majina naitwa Lois Muthoni Mureithi. Mimi ni mkaaji wa Mwariki na tumekuwa na shida kubwa sana katika Mwariki. Tuko na hofu sana wakati tumesikia mmoja wetu Bwana Omondi ameuawa. Hii si kisa ya kwanza ambayo imefanyika hapa Mwariki. Last year tuliandamana, tulikuja hapa karibu na police station tukiwa na mama mmoja bwanake alikatakatwa na hawa wakora, na actually we wanted to demonstrate, lakini tukaongea na askari wa Mwariki police station wakasema ya kwamba watachukua hatua. Kumekuwa na visa mingi sana. Mimi personally, msichana wangu pale juu kona alikutililiwa na watu wa pikipiki akagongwa, lakini akamanage kushikilia simu yake. Wizi wa simu umekuwa kama kawaida. Sisi wamama mpaka saa 5 mchana hatuwezagi kutembea na vibeti hii laini kwa sababu ya hawa wakora, na ni uchungu sana ya kwamba tumepoteza mzee wetu, na ni uchungu ya kwamba ni mzee ambaye alikuwa anategemewa na wengi. Kuna visa mingi sana katika hii Mwariki. Wakati tulifanya mkutano mwezi wa 9, tuliahidiwa ya kwamba na kulikuwa na wakubwa wa hii police station wakasema ya kwamba watachukua hatua na wataona vile wataweza kutusaidia. Sitaki kusema hawajasaidia, but nyinyi wenyewe mnajionea. Kwa hivyo tunataka justice ifanyiwe kwa hii boma, kwa Mama Africa. It is very sad that amepoteza the husband. Hivyo tu, mtu sio kuku. Tunataka justice ifanyike. Serikali iingililie hii maneno, waone vile watatusaidia. Sio vizuri wakati kuna shida ndio tunaanza kusema serikali, serikali saidia. Tunataka ya kwamba hata wakati hakuna shida, wakubwa wetu waone, wale ambao tumechagua waone vile watasaidia hii Mwariki. Inasemekana ya kwamba Mwariki tuko na pesa. Jameni, pesa ziko wapi? We are hustling also. So we need justice. Na tunaomba hata Mungu aweze kutuhurumia kwa sababu Bwana Omondi ameenda na hatarudi tena. Hii uchungu, it is causing a lot of trauma to all of us. Tangu tusikie hii maneno hatujalala usiku, kwa sababu tunajua leo ni Omondi, kesho hatujui ni nani. Tunatokeaga kazi usiku, tunatokea kazi usiku na tunatembea hapa miguu, but tuko na uoga mingi sana. Hii uoga itaisha lini jameni? Sisi ni wana Kenya, tuangaliwe vizuri. Wamama tunalia, tunasikia vibaya, na tunataka ya kwamba hata hii police station watu waangalie na wajue vile watafanya. Leo tumepatana pale ACK Church Faith, mchungaji ametupatia hiyo uwanja, tukaweza kufanya mkutano ili tuweze kuona vile Tutaleta usalama ama usalama utaletwa. Yale mambo tu tuliongea last year ndio tumeongea leo. But I thank God ya kwamba watu wa Mwariki wameweza kutokezea vizuri leo. Naomba tuhurumiwe. Hii police station wafanye kazi, sijui ni nini tutafanya, ama wabadilishwe. We want a new face that is going to be able to work. We need a new face. Nasema hivyo na uchungu mwingi. We need a new face that is going to work. Na ninajua ya kwamba Mungu atabariki Mwariki na tutaendelea vizuri. Nataka kusema ya kwamba Mama Afrika, Mungu akupatie nguvu. Na sisi wote ambao tumeguzwa na hii kifo, Mungu aweze kutupatia nguvu na kutukumbuka kama kijiji ya Mwariki. Hivyo tu ndio naweza sema. Asanteni.
Nimesema majina yangu naitwa Peris Wanjiru Njoroge, lakini kwa kijiji nafahamika kama Mama Kahura. Tumekuwa na mkutano wa security leo na hata tulikuwa tunatarajia area OCS aongee, lakini OCS hakuongea kwa sababu maswali mingi yenye tulikuwa naye niye tulikuwa tunataka atujibu, na sasa hakusimama aongee, hatukuelewa ni kwa nini, kwa sababu tungetaka atuongereshe, atuambie tangu tukue na mkutano mwezi wa 9 mpaka saa hii ni nini iliendelea. Hatujapata majibu na tunaendelea kuuliwa, tunaendelea kuvamiwa. So tungeomba serikali tusaidie, kwa sababu wanakijiji wa Mwariki tuko na shida, na inasemekana hawa watu wanajulikana. Tunauliza ni hatua gani imechukuliwa, na inasemekana ripoti inaendaga polisi. Kama mimi si nilipeleka, hakuna hatua imechukuliwa na tunaendelea kuumia kama wakaaji wa kijiji cha Mwariki. Tumempoteza mmoja wetu na tuko na huzuni na tuko na uchungu. Ni bwana alikuwa na bibi yake na watoto wake, amewacha familia yake na shida. So tunaomba serikali tusaidie, tuko na shida, na si usiku peke yake, mpaka mchana. Hapa kwetu huwezi tembea, ama utume mtoto dukani, ama uende ukiongea na simu unadungwa kisu na simu inaenda. So tunaomba serikali tusaidie.
OB yako ilikuwa ya siku gani? Unaweza nichomea hapo?
OB yangu ilikuwa OB number 13 tarehe 29 mwezi wa 9 2025 asubuhi saa 11. Yeah.
Mkaaji wa Mwariki, Isabella Mora.
Pole, kwa majina tena.
Isabella Mora ni mkaaji wa Mwariki na ni mwanabiashara mbele ya station. Niko na biashara ya kupika chips, samosa na smoky na iko mbele ya police station na phase 2 gate ya polisi. Last week part 1 nilipigiwa simu asubuhi nikiambiwa kibanda yangu imefunguliwa iko wazi, ni kama nilisahau kufunga. Kuharakisha nikifika nilikuta ni watu walivunja kifuli wakaingia na wakachukua kila kitu. Nikaenda nikaandikisha OP police station, but mpaka sasa sikujua mwizi ni nani na vitu zote zilienda. So nimeanza upya kuanzisha kazi tena.
Hali ya usalama iko vipi area?
Hali ya usalama kwa sasa ni mbaya.
Ile hasara ulienda baada ya kuibiwa ni kama pesa kama takriban?
Vitu za kazi almost around 15,000. Yeah.
Twende.
Kwa majina naitwa Erastus Maina Nyaituga, mimi ni mkaaji wa eneo la Pipeline, na leo tuko hapa sababu ya shida ya insecurity katika maeneo haya ya Mwariki ambako tumekuwa na shida hii kwa muda, lakini upande wa Barnabas at least imetulia kidogo, lakini pande hii ya Mwariki imekuwa too much. Leo tulikuwa na mkutano ya security na zile vitu ambavyo tumejaribu kuelezea juu tulikuwa na chairman na security committee ambaye ni DCC na ofisi yake, na tumewaambia vizuri kabisa ya kwamba wale watu ambao wanaterrorize maeneo haya si watu wageni kwa maafisa wa polisi na wale watu ambao ile kitu ambayo inaendelea ni kwamba ni kupuuza, na sana sana tumenotice ya kwamba the police ambao wame overstay katika station wamekuwa wakiaffect mambo kama haya, sababu mambo ya patrol wakati huyo CS mgeni alikuja tuliona ikifanyika, lakini after sometimes ikakuwa inaanza kudorora. So tunataka kusema ya kwamba sisi kama wananchi imefika mahali ya kwamba hatutanyamaza, hatutatulia tena until tuone action imetendeka, sababu hapa ni station ambayo ni full station, inaitwa Mwariki Police Station. Hii station yetu haina gari ambayo inaweza tegemewa, inaweza kimbisha mwizi. Zile pikipiki ambazo nazo wanasaidiwa na well wishers, na ndio tumesema ya kwamba kuanzia siku ya leo, security committee, you have to pull up your socks, Wewe Bwana Murkomen, tafadhali, ama polisi ambao wamelegea kazini, tunataka uwachukulie hatua na tuanze kuona relationship mzuri katikati ya polisi na raia, na hizo OB zote ambazo zimeripotiwa, tunataka kuona ya kwamba kuna action imetendeka ya kuhakikisha hawa wakora wameweza kutiwa baroni na kupelekwa kotini. Asante.
Lakini kwanza.